Ya ndugu ambao wapo hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama unavyoona, mzazi mwenzake kwa maana ya mume yupo hapa kusimamia jambo hili kwa ukaribu kabisa.
Kuna shida nimeambiwa shida maji na mama alikuwa analalamikia nyumbani.
Kila kitu kinakwenda kama ambavyo imepangwa.
Mama sasa tatizo gani kuna?
Tayari gari hii hivyo utaratibu ambao unaendelea kama uonavyo mtazamaji wa Global TV.
Ngoja avue viatu ule.
Kupandisha kwenye gari, kubeba mwili wa marehemu kwa ajili ya kuelekea kumpumzisha mpendwa wetu, na kila kitakachokuwa kinaendelea hapa tutakuambia. Gari nzuri kabisa kwa ajili ya
Fanya kazi
hapa kama uonavyo, wameingia kwenye msikiti huu kwa ajili ya kuweza kushiriki sasa kutoa mwili wa marehemu na kuweza kupandisha kwenye gari, Mtoto wa marehemu naye amepata bahati ya kujua mwili utatolewa ndani, maandalizi yakiwa yanaendelea kama hivyo. Ndugu wa karibu kabisa ni marehemu wakiwa wanashiriki kwa makala ya kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama ilivyopangwa. Mtoto wa marehemu huyo ni mtoto mkubwa. Uonavyo hapo watu mbalimbali wakiwa wanatoka wakiingia. Sasa mwili wa marehemu ndio huu ambao unatoka ndani ya msikiti huu hapa Magomeni. Mwili wa marehemu ndio huu ambao unatoka ndani ya msikiti wa Magomeni kwa ajili ya kupakizwa kwenye gari. Tazama, ni huzuni ambao umetanda hapa msikitini wakati mwili huu ukiwa unatoka kwa ajili ya kuweza kupandishwa kwenye gari kwa taratibu nyingine. Na huyu unayemwona mbele kabisa ni mume, baba yake Mama Carina, mume wa mama marehemu. Mwili ndio kama hivyo ambavyo unapandishwa sasa kwenye gari hii. Tazama mtazamaji wa Global TV, ni huzuni kwa kweli, ni huzuni kwa kweli. Mwili ndio huo ambao unapanda kwenye gari, tayari umeshapanda ndani ya gari kwa ajili ya taratibu nyingine ili ziweze kufuata. Na huyu ni kijana wa marehemu, huyu ni baba kwa maana ya mume. Ni huzuni ambao umetanda mtazamaji wa Global TV. Tazama hichi ambacho kinaendelea muda huu hapa katika msikiti huu wa Magomeni.
Nyumbani
Mwambie wale wazee
watu wengi wakiwa wamekusanyika kwa namna moja au nyingine kuweza kushiriki maziko ya marehemu
Sasa sisi tuwaite, alafu tutazungumza. Wewe tuwaite, mimi nakuitia. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
ambaye ametangulia mbele za
Naomba mje huku mara moja.
kama uonavyo, tazama wakina mama jinsi ambavyo wanahuzunika, tazama jinsi ambavyo walijitokeza kwa wingi kwa namna moja au nyingine, kuonekana huzuni katika uso wake sura ambacho kinakupa majawabu. Na hii ni gari ambayo imebeba mwili wa mpendwa wao kwa namna moja au nyingine. Tazama wakina mama pande zote, tazama wakina baba pande zote, ndicho kitu ambacho kinaweza kikakuonyesha ukubwa wa upendo ambao anao mama huyu, alikuwa nao mama huyu enzi za uhai wake. Ndicho ambacho unaweza kukiona kwa sasa. Mtazamaji wa BinatV, tazama kile ambacho kinaendelea, lakini huku kuna mama ambavyo wameweza.
Ahmadi yuko wapi? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh. Sasa ndugu zangu, kama ratiba ilivyo na kwa ruhusa ya wazee wetu, mwili umeshafika kutoka mahala ulipokuwa ukioshwa. Sasa kuna tangazo tu fupi la taratibu au tangazo la taratibu ya kidini ili tuweze kutoka hapa tuelekee eneo la kuswalia. Tunakusudia Maamuru, ndio itakuwa kituo chetu cha mwisho kabla ya kwenda Kisutu. Kwa hiyo naomba tumkaribishe shehe wetu, katibu wa mkoa wa Manyara, ameshiriki na ni kaka wa marehemu, aweze kutoa tangazo ili ratiba nyingine ziendelee. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ratiba yetu kama ilivyosema, tayari kina mama ameshaswalia msikitini. Sasa hivi kinachofanyika hapa sasa hizi tunaondoka kwa ajili ya kwenda kuswalia msikiti wa Maamuru. Lakini kiutaratibu, kwa sababu mama alikuwa anaishi hapa, ameishi na majirani na ndugu alikuwa nao. Utaratibu wa dini haturuhusiwi kwenda kuswalia au kwenda kuzikwa bila kujua madeni yake. Kwa kama kuna mtu yote ambaye alikuwa akimdai marehemu, ni sunna kujitokeza na akasema nini ambacho anadai. Kibinadamu watu wengi huwa wanashindwa kuja kusema hapa, lakini familia ipo na wazee wapo, aje baada ya hapa atakutana nao na ataeleza. Lakini na yule ambaye anadaiwa vile vile na marehemu, naomba naye ajitokeze, na yule anayedai vile vile naomba ajitokeze ili kuweka mambo haya sawa. Lakini kesho tumekubaliana, kesho saa 4 asubuhi tutafanya dua kwa wote. Mwili tulisema hatushushi mwili kwa sababu ya muda. Kwa hiyo kesho saa 4 tutafanya dua pamoja, tukimaliza hapo tutawanyika kwa ajili ya mambo mengine. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana atab innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir laha warhamha وعافيه واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب دعوات يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي قبر مونسا وعلى صراط نورا وفي جنة رفيقا ومن النار ستيرا وحجابا يا رب ذكرنا منهم ولا نسينا منهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Jamani, ambulance